Yule ustadhi akamwambia yule kijana anayepeleka kile chombo, laqad dhahaba nusfu umrik, ikiwa hujui mambo haya wewe ushapoteza nusu ya umri wako wote. Mambo muhimu kama haya huyajui, fani kama hizi huzijui. Kisha baada ya hapo yule kijana sasa alikuwa akipeleka kile chombo akamwelekea ustadhi, akamwambia, ustadhi, unajua kuogelea? Ustadhi akasema hapana. Kijana yule akamwambia, laqad dhahaba kullu umrik, wewe umri wako wote umepotea, sio nusu. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kundi katika wasafiri waliokuwa wakisafiri katika chombo cha majini, mashua, na katika chombo hicho palikuwa na watu aina mbalimbali. Kulikuwa na wafanyabiashara, lakini vile vile kulikuwa kuna wakulima, kulikuwa na wavuvi, lakini pamoja na hao wote na ustadhi pia alikuwepo. Katika safari yao ile ya majini palikuwa na kimya kimetanda, hakuna anayezungumza. Ustadhi akaamua kuanza kuzungumza. Kuna kijana alikuwa akipeleka kile chombo, akamuuliza yule kijana, wewe unajua chochote katika nahwu? Unajua ilmu al-i'rab? Unajua sarufi, sarf? Yule kijana akasema hapana, sijui. Akamwambia, hivi wewe hujui hata mubtada na khabar? Yani Kiswahili kiima na kiarifu, hujui hata sentensi inagawanyika sehemu mbili, ya kwanza inaitwa kiima, ingine kiarifu, yani mubtada na khabar? Akasema sijui. Yule ustadhi akamwambia yule kijana anayepeleka kile chombo, laqad dhahaba nusfu umrik, ikiwa hujui mambo haya wewe ushapoteza nusu ya umri wako wote. Mambo muhimu kama haya huyajui, fani kama hizi huzijui. Kisha baada ya hapo pakatanda kimya. Yule kijana akawa anajiuliza, hivi katika maisha yangu yote mimi ninatoka asubuhi na mashua yangu, napakiza abiria, nikirudi narudi na samaki, narudi na mahitajio, narudi na unga nyumbani, nalisha familia yangu, na maisha yangu yanakwenda vizuri, na watoto wanakwenda shule. Hivi umri wangu nusu umepotea, umepotea vipi? Nina kasoro gani? Akabaki akisononeka. Kile chombo kikaendelea kusafiri majini mpaka kikafika katika maji yenye kina katikati huko, kabla hakijawavusha kwenda huko wanapokwenda. Bahari ikachafuka, mawimbi yakawa ni makubwa, maji yakaanza kuingia katika kile chombo, chombo kikaanza kuzama taratibu. Abiria wakalazimishwa kuanza kupunguza mizigo yao kwa kuitupa katika maji, lakini haikusaidia, chombo kikaendelea kudidimia. Yule kijana sasa alikuwa akipeleka kile chombo akamwelekea ustadhi, akamwambia, ustadhi, unajua kuogelea? Ustadhi akasema hapana. Kijana yule akamwambia, laqad dhahaba kullu umrik, wewe umri wako wote umepotea, sio nusu. Na alisahau kwamba kuna maneno yenye hikma ambayo kuna wasiwasi kwamba ni hadithi yanayosema allimu auladakum asibahata warimayata warukubal khayl, ambayo yanafahamika kama hadithi, lakini kuna walakin, kuna mjadala. Lakini vyovyote itakavyokuwa, kuogelea nako ni ilmu. Lakini ustadhi pale yeye kuogelea kwake haikuwa ni ilmu. Nini hikma ya kisa hiki? Hikma yake ni kwamba ilmu ni kila ambacho kinasimamia mahitajio ya mwanadamu ili aweze kuendelea kuishi maisha mazuri. Ilmu sio kushika chaki tu Ukafundisha pale ubaoni, kujua kufanya biashara ni ilmu, kujua kuogelea ni ilmu, kujua kulenga shabaha ni ilmu. Na leo mada yetu ni kuhusu maana ya ilmu.